Yes, tunapata nafasi ya kujifunza somo la Biblia na mimi Mwalimu Gabriel Shimwela, na kabla ya kuanza tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Mungu tunakushukuru, tunakutukuza, tunakupa sifa. Asante kwa sababu ya uaminifu wa jina lako. Umefanyika kuwa Alfa, umefanyika kuwa Omega. Ni majira mengine tena watoto wako tunatamani kujifunza. Neema yako inayofundisha iwe pamoja nasi, tusaidie, tuwezeshe kwa kadri ya upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba, tunakushukuru. Amen. Kichwa cha somo kinasema imani katika Kristo. Imani katika Kristo. Nyakati tulizonazo tungetamani tujifunze namna ya kuongeza imani, tungetamani tujifunze kiwango cha imani ambacho watoto wa Mungu inatupaswa tuwe nacho. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22, 23, 24 mpaka 25. Neno linasema ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. 24 Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Tuishie hapo kwenye mstari wa 24 kabla ya kuona mstari wa 25. Wanafunzi wa Yesu wamepanda na Yesu kwenye chombo, na Yesu kawaambia twende ng'ambo, tuvuke ng'ambo. Wakiwa kwa mandhari ya kipindi kile, walikuwa ndani ya boti, walikuwa wamekaa kwenye boti, wanafunzi wote wanavuka kwenda ng'ambo. Yesu alipokuwa na uhakika wa safari akalala. Alipokuwa amelala, chombo kikawa kikienda katikati ya ziwa, zoruba ikaja, tufani ikaja, chombo kikaanza kupata msukosuko. Wanafunzi walifanya juhudi nyingi, wengine walichukua vyombo vyao wakatoa maji, wengine wakafikia hatua wakatoa vitu walivyokuwa navyo wakarusha kwenye ziwa, lakini ile tufani haikukoma. Katikati ya tufani wakaenda kumwamsha. Walipokuwa wakienda kumwamsha, wao walijua anategea kazi, hafanyi kazi ya kutoa maji. Alipoamka akaenda akaukemea upepo, mara ghafla ndani ya ziwa kukawa shwari. Imani waliokuwa nayo wanafunzi walikuwa na imani ambayo Wakristo wengi tuko nayo. Wengi tunaamini kwamba katikati ya hii safari ya maisha yetu Mungu tuko naye, tunatembea naye, tunasafiri naye, lakini hatuna uhakika wa Mungu kutusaidia. Narudia kusema nilichokisema, Wakristo wengi tulioko ndani ya hii safari, ndani ya hii dunia, tuna uhakika na Mungu kwamba tuko pamoja naye, lakini hatuna uhakika wa kwamba Mungu anaweza akatusaidia. Na ndio maana Wakristo wengi tunazitegemea nguvu zetu, tunazitegemea juhudi zetu, tunategemea maarifa tulionayo. Ndio maana ikifika hatua ya Mungu kutusaidia, wengi tunakuwa na mshangao kwamba da, amefanyeje? Amewezaje kutusaidia? The same, sawa sawa kabisa na hawa wanafunzi ambao walipanda kwenye hii boti ambayo Kristo alikuwa ameipanda. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wamepanda kwenye ile boti, Kristo yuko pamoja nao. Tufani imefika, misukosuko imefika. Ilikuwa ni rahisi kwao kutohangaika na kitu chochote, kutohangaika na mazingira, kutohangaika na ile hali. Wangeweza kwenda kumwamsha kwamba mkuu, hali yetu tulionayo sasa imefika hatua hatuwezi, nao angeweza kuwasaidia. Lakini wao kilichotokea baada ya ile zoruba kukaa na kutulia, wakaanza kushangaa. Angalia kwenye mstari wa 25, 24, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo. Pause. Akaukemea upepo. Then nini kaenda? Na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari, kukawa shwari. Kulipokuwa kumekuwa shwari, 25, Yesu anawauliza imani yenu iko wapi? Imani ina tabia ya kuonekana. Imani ina tabia ya kuonekana. Kitu chochote ambacho umeweka imani ndani yake kinaonekana.
Wengine tumeweka imani kwenye magari, wengine tumeweka imani kwenye nyumba, wengine tumeweka imani kwenye ndugu tulionao. Kwa imani yenu itaonekana wakati wa matendo yenu. Utakapopata shida, tutaona unachokitegemea. Mwingine akipata shida anasema mpigie simu shangazi. Mwingine akipata shida anasema mpigie simu mjomba. Maana yake hao ndo watu wanaowaamini wanaweza wakamsaidia. Wakristo wengine wakipata shida anasema piga simu kwa mtunza hazina wa kikoba fulani. Si kwamba wakipata shida wanaweza wakapiga magoti wakaomba. Maana yake kuna vitu wameviwekewa imani. Lakini nyakati tulizonazo lazima tuweke imani yetu kwa Mungu. Saa umepita katika jaribu, unasema mtetezi wangu yuko hai, nitapiga magoti nimuite mtetezi wangu. Saa umepita katika jaribu, utasema ninasimama kwa ujasiri. Kwa nini? Najua aliyeianzisha safari. Ndo wakati wa kuonyesha imani yako kwa Kristo. Umepita kwenye msukosuko, usilie, usikimbie kwa majirani, usikimbie kwa watu. Rudi kwenye chumba chako cha siri, piga magoti, mwambie Kristo, nimekuja kwako. Kwenye sehemu niliyofika njia haionekani, kwenye mlango tu niliyofika mlango umefungwa, nimekuja magotini kwako nikwambie mtetezi wangu hai. Na saa ikiwa namna hiyo, Mungu atashuka kukusaidia. Mungu atashuka kukusaidia. Kama hatashuka yeye, atatuma watu kukusaidia. Imeandikwa kwenye Isaya, anasema hivi, kwa sababu umeitunza imani yangu, nami nitatoa watu, nitatoa kabila za watu waweze kukusaidia. Mungu anaweza akatumia watu. Mungu anaweza akatumia watu, mpendwa. Mungu anaweza akatumia watu. Saa umepita kwenye jaribu, mwite Mungu. Akimtumia mtu, utukufu utarudi kwa Mungu. Akiwatumia watu, utukufu utarudi kwa Mungu. Lakini saa imefika, imani zetu ziende kwa Kristo. Mstari wa 25 anasema imani yenu iko wapi? Imani ina tabia ya kuonekana. Wale wanafunzi walitegemea ujuzi waliokuwa nao. Kumbuka ndani ya ile boti Petro alikuwepo, Yohana alikuwepo, Mathayo alikuwepo. Wote ni wataalamu wa kuogelea. Wengine ni wavuvi. Petro alikuwa mvuvi, angeweza kutumia elimu alionayo, ujuzi alionao, lakini hata ujuzi haukuweza kumsaidia. Kuna sehemu tunafika akili yetu haiwezi katusaidia. Kuna sehemu tunafika ujuaji tulionao hauwezi kutusaidia. Kuna sehemu tunafika ndugu tulionao hawawezi wakatusaidia. Kinachobaki msalaba unayo majibu ya kutusaidia. Imani yetu ndani ya Kristo inayo majibu ya kututoa. Imani yetu kwa Mungu inayo majibu ya kutuambia kwamba hapa mlipofika kuna mlango nimefungua, piteni hapa, kanyageni hapa, tembeeni hapa. Hiyo ndo imani ambayo mimi naisema siku ya leo. Ongeza kiwango cha kumwamini Kristo. Ongeza kiwango cha kumtegemea Kristo. Usimtegemee katika baadhi ya mambo, mtegemee katika mambo yote. Wale wanafunzi wakapiga kelele, wakasema ni nani huyu? Hata upepo unamtii. Ni nani huyu? Hata bahari inamtii. Yuko Mungu kwa ajili ya kutusaidia. Yuko Mungu ambaye anatuwazia mema. Ameandika kwenye kitabu cha Yeremia akasema hivi, nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu. Mungu hatafuti mawazo. Mungu hatafuti mawazo. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia wakati wa ziki, wakati wa shida, wakati wa tabu, ni mawazo ya kutupa tumaini watu tunaomtegemea. Maandiko sehemu nyingine yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Kumtegemea mwanadamu ni laana, kumtegemea mtu ni laana, lakini yeye amtegemeaye Kristo analo tumaini. Yeye amtegemeaye Kristo analo tumaini. Wanafunzi wa Yesu wamekaa kwenye kile chombo, wamekaa kwenye ile mahali, wamekaa kwenye ile boti. Boti imeanza kupata msukosuko, wanaenda kumwamsha. Walipokuwa wanamwamsha, imani yao sio kwamba aje azuie ile tufani, imani yao ni kwamba naye aje asaidie kutoa maji katikati ya bahari. Lakini Yesu akaukemea ule upepo, akasema, upepo stop, stop. Alipokemea ule upepo kukawa shwari. Akawauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Imani lazima ionekane. Imani lazima ionekane. Ukienda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Nikigusa upinde nitapona. Huyu ni mama aliyekuwa ametokwa na damu Miaka ya kutosha, miaka ya kutosha. Nimekuambia imani na tabia ya kuonekana. Amesema mwenyewe kwenye moyo wake, kama nikienda kwa Yesu nikagusa sehemu ya vazi lake nitapokea uponyaji. Alikuwa anaonyesha imani. Nikuulize mpendwa, ni mara ngapi unaonyesha imani mbele ya Kristo? Ni mara ngapi unaonyesha imani mbele za watu? Ni mara ngapi ukipita kwenye misukosuko unao ujasiri wa kuonyesha tegemeo, wa kuonyesha tumaini, wa kuonyesha uwezo wa Mungu katika kukusaidia? Mungu anazo nguvu za kukusaidia. Mungu ninayemsema majira haya anao uhakika wa msaada kwenye maisha ya kwako. Ongeza kiwango cha kumtegemea, ongeza kiwango cha kumtegemea. Sikia nikwambie kitu, zipo kelele nyingi kwenye maisha yetu, zipo kelele nyingi kwenye maisha tuliyopo, ziko kelele nyingi kwenye wakati tulionao, lakini iko kelele moja inapaswa kuabudiwa. Ipo kelele moja inapaswa kusikilizwa. Zipo sauti nyingi kwenye maisha tulionayo. Ziko sauti zingine ni sauti za magonjwa, sauti zingine ni sauti za ziki, sauti zingine ni sauti za shida, sauti zingine ni sauti za mauti. Lakini ipo sauti ya Kristo inapaswa kusikilizwa. Ipo sauti moja inapaswa kusikilizwa, nayo ni sauti ya msalaba. Nikikumbuka Kristo alipokuwa msalabani akasema imekwisha, akasema imekwisha. Alikuwa anatangaza sauti ya kwamba kila kinachosumbua kimekwisha, kila kinachosumbua. Msalaba umefikia hatua umekitamka kwamba it's over, it's over, imekwisha. Ndio maana nakwambia zile sauti unazozisikiliza hazina nafasi kwenye maisha yako. Zile sauti unazozisikiliza hazina nafasi kwenye maisha yako. Ziko kelele ambazo unasikia kwenye maisha haya, ziko kelele, ziko kwenye huu mfumo. Mfumo wa maisha ya kila siku kwenye nchi yetu umeleta kelele, lakini tukijua kusimama na Kristo, tukijua kusimama na msalaba, tukijua kusimama na neno la Kristo. Neno la Kristo ni tabia, neno la Kristo ni lugha, neno la Kristo ni ujasiri wa Mungu. Tukijua kusimama na neno lake, unakaa unajiuliza, Mungu anasema nini juu ya maisha yangu? Hata watu wakisema, hata watesi wakisema, maneno yao yanaweza yakaja, lakini jaribu kusikiliza Mungu ana neno gani juu ya maisha yako. Mungu ana kitu gani juu ya maisha yako. Siku moja nilikuwa nasoma ile Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Neno la Mungu linasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana amewatendea mambo makuu. Kuna mambo unayaona kama ndoto. Anasema Bwana alipowarejeza mateka, tulikuwa kama watu tunaoota ndoto. Tulikuwa ni kama watu ambao tunaangalia mambo ambayo hayajawa sawa. Lakini mstari wa pili anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Bwana akufanyie kicheko kwenye maisha yako, na ulimi wa kwako upige kelele kwamba haya yamefanyika kwa sababu Mungu ameruhusu yafanyike. Yale mambo umekuwa ukistruggle, it's over with your power. Yale mambo umekuwa ukitegemea nguvu za watu, imefika mwisho. Tegemea msalaba peke yake. Na saa Bwana akifanya, akugeuzie maumivu kuwa kicheko, akugeuzie zile tabu na ziki kuwa kicheko. Ukikaa unasema nimeuona ukombozi wa Bwana, nimeuona wokovu wa Bwana, nimeona matendo makubwa ya Bwana, nami ninachofanya ninanyosha mkono na kusema Bwana, liheshimiwe jina lako, liabudiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Kwa nini? Umefanya mambo ambayo mataifa wenyewe wanashuhudia kwamba haya ni mambo makubwa katikati ya maisha ya kwangu. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akumbuke uzao wa kwako, Mungu akumbuke kazi za kwako, abariki kazi za kwako sawasawa na neno la kwako. Kiwango chako cha imani kiongezeke. Tegemea Kristo peke yake. Mifumo uliyoitegemea haina uwezo wa kukusaidia. Yale mambo umekuwa ukiyategemea hayana uwezo wa kutegemea. Ule ujuzi ulioutegemea hauna uwezo wa kukusaidia, lakini yuko Mungu anaweza kukusaidia. Nimesema ziko kelele nyingi, lakini kelele moja inapaswa kusikilizwa. Zipo sauti nyingi kwenye mifumo yetu, kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye mkoa wetu, ziko kelele nyingi. Kila kelele inaimbwa kwa namna yake.
Lakini je, swali la kujiuliza, kelele ya Kristo ni ipi? Sauti ya Mungu ni ipi? Ukijua sauti ya Mungu, umejua lugha ya Mungu, umejua nini anatamani ufanye na nini ameahidi kukifanyia kwenye maisha ya kwako. Sauti ziko nyingi, zisikuhangaishe. Sauti ziko nyingi, zisikutishe. Maneno yako mengi, mengine umenenewa na watesi, yasikuhangaishe. Lakini liko neno la Mungu kwa ajili yako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya uzao wa kwako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya familia ya kwako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya kazi za mikono ya kwako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya uchumi wa kwako. Liko neno la Mungu kwa ajili ya afya ya kwako. Kwa hiyo zile sauti, zile kelele, yale maneno ya watesi, yale maneno ya watu, yale maneno ya mfumo, yale maneno ya maisha, yale maneno ya watesi wa kwako hayana nafasi kwenye maisha ya kwako, lakini neno la Kristo liumbike ndani yako. Neno la Kristo lina taraja kwa ajili ya maisha ya kwako. Imani ina tabia ya kuonekana. Ionyeshe imani yako. Mungu akubariki. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu ya neno la kwako. Asante kwa sababu ya kila mwenye mwili atakayelisikia. E Mungu, ninachoomba neno hili likapate kibali. Neno hili likaende na roho kwako katikati ya kulifanikisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yale mambo ambayo watoto wako wamekuwa wakitegemea nguvu za kwako, weka uhakika wa kwamba uko tayari kuwasaidia. Yale mambo ambayo yamekuwa yakisumbua watoto wa kwako, shusha Roho wako Mtakatifu awasaidie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neema yako yatosha sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba, tunakushukuru. Amen. Mungu akubariki, tukutane kipindi kijacho. Amen.